Unajua kwa nini? There is no way if you open up a production, for me who is struggling with alcoholism till now, yenye niko recover na recover, there is no way you can open a production alafu kuja uniambie you are free to do what you want to do, yet you know I have a weak point ya alcohol.
I should do the best I can to make you stop, to help you stay away.
Yes. And the only thing ni saidia hawa watu, weka rules and regulations. Hakuna kukunywa. But uwezi niambia hati hakuna kukunywa. Mi kwanza kuna mahali nilikuwa naambiwa hakuna kukunywa, alafu jioni uende unapeleka cast members out. Una expect mi sitakunywa?
You'll drink.
Very fast. And that mi niko na hiyo weak point. That is how we should help these actors. Wenye they are very naive, ni watu wenye hawana
Yeah, because most of them are coming into theater when they are really young, and let's be honest, msichana wa 23 kurudi chini hapo bado akili haijafunguka.
Wana, Bado anafanya test ya life.
Hata si hivyo, hata bado hajaanza kufikiria, ajui what she wants in life, ajui mingi bado.
Aka kamshahara anapata pale kwa show jioni akikakojolea kote atakatumia venye ana
Ye anafikiria tu mambo ya nywele, nails, nini.
bas.
Like there's nothing nini in life. So now that tumesema policies, they are just pieces of paper.
Ndio hiyo sasa.
Wewe, if it was you, if it
The only thing yenye inaweza fanyika, the only thing yenye inaweza fanyika hapa ni government ikisha come in. That is how we are going to eradicate some of these quacks. Nilisikia wewe akiwaita hivyo. That is how we are going to eradicate them. Wa pinpoint you one by one, one by one. We have very many productions that are very professional.
Yeah. There are some good professional ones.
And I have worked with them na on a personal basis they helped me. Lakini zingine hivi hivi hakuna sheria, hakuna rules. Fanyeni venye mnataka, mtapote.
Wataka kuniambia kuna productions hazina rules, like literally you just meet, act, go shows and then come back.
Rules ni zinakuwaga za PR.
Although, hey, by the way, no. I think I have encountered such groups. Hata sijui kama zinakuanga nazo zenye unapata wanaenda kwa hawana costume like at all, at all, totally.
Hawana hata costume.
Literally the other day niliona watu wana mpaka na nini inaitwa je, reflector jacket.
Nimeona, umejua unaongelea wapi na hiyo story siongee sana. Sasa wewe unaongea story ya reflector jacket.
Mi niliona reflector jacket na trousers.
Wewe unaongelea mambo ya costumes. Kuna groups tunaingia stage bila lines.
Yeah. Yeah, and they're not worried.
Wanashtuka nini? Na producer anakuja anakuambia, we nataka hii show iishe haraka haraka, pesa niko nazo ndio hizi.
Whose fault is it?
Mentorship, the leader. Huyu msanii alikuja, hujamuonesha njia venye. Mi at least mimi najua sheria venye ilikuwa. Kitambo ilikuwa tukiingia hiyo show we have to execute everything. Kama ni hiyo book tunaipiga yote. Kama wanafunzi ni watano, wawili, tunapiga yote na wasicomplain.
Yeah. Passion maintains. Yeah, true, true.
Saa hii venye kuko sisi bora do. Mwalimu nimempatia 50 na mimi nikule 50. Mwalimu hata shughulika na lines.
Although I must say this is coming from probably hii kupeana shows from knowing each other. Unaona yenye Jemo alikuwa anasema, I know you, we speak the same mother tongue, so we do. Tunafanya like because at the first place kuna mwalimu of course utaenda upate ana kudrill by the way, like anataka substance, anataka quality. But then there's another teacher who pia yako na ma stress zake because nowadays life inakimbiza kila mtu.
Mimi nitakupea scenario moja.
Okay.
Market, ukikuja market kama hii ya huku Eastland ama Kayole, there are some groups zenye ziliachana nazo. Wewe uko Elite. Kuna siku Elite mshaipiga show ya Kayole?
Nah.
Mshaiuliza mkubwa wako ama mdosi kwa nini? Muulize.
Uh-huh.
Mabingwa nilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa mabingwa. Hiyo Kayole mabingwa tulikuwa tunapiga show. Bonge la show.
Yeah, I remember by the time I was coming in theater, Mabingwa ilikuwa kusema there was a time walikuwa na show hapo kwa hall.
Tulikuwa tunajaza hiyo hall, there were two groups. Wenye tulikuwa tunasemanga wale watu wanaingia hall. Wasanii wote wanaacha kurehearse to watch show ya watu.
Mnaenda kuwatch. And then they had costumes and curtains and setups. Woo!
Wewe unauliza.
I know.
Kwanza pale theatrics was set ile stage na nyinyi mko na kenyu kamoja pale. Alafu waingie stage, waangalie utengano wenye wanapiga na nyinyi wenye mnapiga.
Uh-huh. Wawashe moto.
Mnaona haki ya Mungu hakuna kitu tunafanyaga. Wale watu walikuwa na execute, but there's only one thing that made those people leave that market. Utaendaje shule unapata mwalimu anakuambia mimi hata wale wana marketing hapo wananipeanga 60%. Ama kuna market show book na 200. Unaambia mwalimu kula 150 unipe hiyo 50 bob.
What the hell?
Ama unaambia mtu nipatie 100 kula 70. Yaani kuna watu wako na hizo guts na hizo groups zikaachana because of the ile discipline wako nayo, waliachana na hiyo market.
Yeah, plus cheap is expensive.
Mimi ninaweza kudea ingia hiyo market useme tu nataka kufanya marketing, alafu kuja utupe result.
Quality matters. Wanifanya trial and error.
Alafu kuja utupatie story. Kuna wale producers wanajua wameharibu hivyo, wanajuana na walimu, watapatana na walimu, mwalimu akishabaiwa taska mbili, show imeingiana.
So fault ni ya nani? Fault ni ya walimu ama fault ni ya actors? 'Cause
Nimesema mentorship, actors sisi tumeandikwa kazi.
Ah, ah, si mentorship. Okay, shida ni producer ama shida ni shule?
Okay, but now the problem now here, okay, sasa wacha tuende tugongelee msumari. Shida pia, okay, mentorship iko pale ni problem. But also actors tuko na shida. There is no way utaka kwa production fulani na haulipwi.
Ah, well, this is 2024.
And then you still go back there.
Tuzidi, this is 2024. Group gani hailipi watu?
We.
2024.
Wako.
Me last I heard of a cast member ki ajalipwa ilikuwa I think some years back.
Uliza hizi groups ziko mashinani, ushago ushago, wakupea story.
2024 group mtu hajalipwa.
Bado kuna group hata mimi mwenyewe msanii mkubwa kama mimi nitapewa excuse. Wanafunzi walikuwa 30, tumeona tukupatie tu hii 300.
2024.
He? Nimekwambia the mediocrity yenye ilikuwa pale na yenye iko sahii haina tofauti. Tofauti ni watu wamebadilika, wasanii, wale producers ni wale wale.
So last time tukiongea na James Webo alikuwa anasema setbook is becoming worse because of these quack groups.
Exactly, works. Nini worse? Juu sahii ukiangalia unajua hata watu wakienda show. Watu wanaenda show, nimekwambia show ni kwa sababu ya do. Na watu wanaenda kupiga show, we bora umalize. Of which hata mimi nishakujanga, inakuja inatu affect mpaka sisi watu wa kitambo. Because hii ni professionalism yangu, hii ni kitu yenye mimi hufanya, ni kitu yenye I have been doing na hii ndio mimi hukula, mimi ndio nini. So hata by the way, zile production najua nimepiga bila line, sikutaka kwangu, nyinyi ndio mnanifunzanga hivyo. So ukikuja uniambie, ukikuja uniambie harakisha show, who am I?
By the By the hey, there was a time I found myself in such a place. Alafu labda wewe umezoea group yenyu mnapiganga line per line mmekaza, alafu ndio unajipata na watu hawana lines.
Alafu unaenda unaambiwa hivi.
Ah, tunaambiwa hivi ama unapata hao wenyewe sasa wanakuanga hivyo.
Hawana lines.
So wewe mwenyewe ndio uko na lines, unatupwa left, right and center.
And it is not And it is not a big deal.
And they behave like it's nothing. Mwingine mpaka costume ni yani they don't care about how they look.
Nothing. Ndio hiyo sasa. So it is becoming worse kwa sababu hawa wasanii wenye wana act sahi ndio wanataka kukua the future producers. Do you think mentality yenye wataleta hapo itakuwa tofauti na yenye amefunzwa sahi?
So tuseme, unaona mi naona iliharibikia wapi? Those who started theater like akina Mzito, unasikia story yenye alisema ni mali alienda pia yeye hakuwa analipwa, alikuwa ni explanation, explanation. So when you open your own group, that is all you know how to do. So you follow, you follow, and the fruit doesn't fall far from the tree.
Yeah,
Ukitrace back unapata like the origin, kuna mahali tu alifanywa vibaya akiingia akazoea, oh, hii ndio form.
Amezoeshwa hivyo.
Yani amezoea hivyo. So hata wenye amekuwa nao huyo akatoka akaenda akaenda, ukikuja hivi it's like a tree, it's like an oak tree imemea tu hivyo.
Unajua hizi ni pesa zenye zinakujanga, ndio maana tunasema gava ikaingia.
What do you mean gava ikaingia?
Wasikuwe na shida Ikaingilia, wasikuwe na shida na kulipa hiyo tax kama watalipa.
What do you mean?
Hizi ni pesa mingi sana. Unataka kuniambia saa hii nipate kangiri so na niko na wasanii 12. Sijui ni nini naingianga wale watu. Instead ya kulipa vizuri, anaona hii pesa bado I can still go with much more.
I can still steal more.
More.
More money, more stealing.
Na nashindwa with what reason ni?
Okay, so let me ask you. Unaona, currently, of course, not all groups are in the KCCA, but KCCA iko na favorable number of members, si ndio?
Iko nao wengi niliwaona.
So, hao wenye wako kwa KCCA, you know that KCCA is also recognized by the government. Hakuna policies ama like zenye zimewekwa like lazima see the last time we talked we had a meeting na nikasikia there's like a minimal salary yenye imewekwa kwa kila group, like they must be cast members are paid this way, nini inafaa kulipwa hivi. Mi naona makosa imetokea ni communication. The producers know this, but they don't want the cast members to know exactly what is their right. Unaona, nika venye unaambiwa know your right, soma constitution ndio ujue what is wrong, what is right.
Si ndio hiyo? Haya. Mimi niko na swali.
Na ndio jamaa alikuwa anasema, alikuwa ananiambia kwanza jana ndio niliona alinitusi mafumala. Na mimi
Usijali. Huyo sasa ni Jemo.
hata si ati kunitusi, aliniambia mafumala inamaanisha ice cream. Na nikasema mafumala, kumbe ni mafi ya kuku.
Mafi ya kuku.
Akaniambia those who have sijui who are, the little knowledge is very dangerous. If I don't find you na kuonea. So that is what is happening with the cast members.
Si ndio?
The policies are there, the rules are there, but the cast members don't know.
Exactly. They don't know the policies are there. Hawajui rights zao.
Like hawajui rights zao, hawajui KCCA inasimamia nini.
Haya. Hata kama hii KCCA inasimamia, mimi niko na swali.
Okay.
They are recognized by the government.
Yes.
Recognition ya aina gani?
See, they are registered. If they are registered by the government, it means that they are there. They are there in the Ministry of Education. So I recognize they are signed under associations. Yeah.
Alafu sasa wakiwa signed, wao wenyewe wako na sheria, kuna kenye wanapatia gava.
Associations usually have their own nini, kuna venye zinakwanga zimewekwa ziwork. They have their own rights. There are things that they are supposed to develop depending on which kind of association it is. Kuna rules zao zenye wamepermitiwa na gava kuwork nazo. Now I don't know about the money works or whether they pay, but I know that they are recognized.
And they do have the And they do have even the vetting letters.
Na the vetting letter is still under process. Tulisikia hata James Webo akisema tuko tuna ile ya 2017.
Sasa wako na ile tu ya 2017.
Yeah.
So mi swali
Although they are making good moves in like mitigating a quicker one. Juu hata juzi kwa ile prayer day yenye ilifanyika pale, inaitwa J University. Nairobi University, Nairobi University.
Nairobi
Yeah, when we had a prayer day and we invited, I think the then nani ni Kipsang ama ni nani, ndo alituma mdogo wake akakam. Mpaka niko na tumeandika, akapromise I will sign na tutapush huko mbele. They were even given a meeting to wende wapatane now. I don't know how it has gone. We have not been updated.
So me, my problem is with this KCCA. If they do follow up, do they really follow up other productions? What kind of shows they do perform?
Sasa hapo ndio shida inaingia.
Wewe hujiulizanga, because I remember sometimes back, hata kama walikuwa ilikuwa ndio inaanza, walikuwa na making impromptu visits kwa production. Mnawaka aje, mko aje, is there a problem? Kuna mashida.
Wanauliza mpaka cast members.
Mpaka cast members tunawekwa, tunaji-express. Saizi iko hivyo? No. Producers wale wale wale. That is why unasikia kuna hizi closed door rehearsals, sijui zinakuanga za nini.
Closed door rehearsals ndo gani?
Ati sitaki watu waingie kwa rehearsals zangu. Usijue kenye yeye anafeed wasanii wake. Because wasanii wana brainwashiwa.
What do you mean brainwashing TUZIDI?
Hey,
Hebu nipe example ya brainwashing yenye cast members wanafanyiwa.
Tuko na shows 40 na nitakuwa nakulipa thao.
Wewe ni cast member sana ambiwa.
Nitakuwa nakulipa thao. Wewe usijali, na usiambie watu wengine. Wewe kwanza, wewe venye uko hivi nataka kufanya production manager.
Unakutwa personally.
Alafu person, alafu unaona Elite. Wachana nao watu, hawanaga show. Hiyo group ni mbaya. The director wao kwanza ni Shem. Unaona huyo Shem, wachana na yeye, hawezi kusaidia. Huyo mtu ameanza acting hapa juzi. Na huyo ni producer anaongelelea producer mwenzake na wako kwa association moja. So
alafu later on watakutana.
Watakutana Waongee, yes, my fellow producer.
wacheke.
As in, wasanii sisi wenye wako huku actors, because mi naongelea actors, mi siongelei maproducer, nimeingilia sana maproducer, but juu nimekuwa na wao, nimeshaingia kwa hiyo level ya management na pia nikatoka nje kidogo, nimekuwa na wao and I have seen what they do. Hawa watu wasanii wanakuwaga ni kama wanaweza tu, spanner boys. Wewe nipe hiyo spanner, nifanyie hivi. Hawatakuwa involved in some other things. Hawajui ni nini wale watu huongelea.
Of course, most people, hata unapatanga kwa group zingine, hata kama we ni SM, we ni PM, you don't really know much about what is going on.
You don't really.
Like, producer wako ndio anajua whatever is, ama we tu ni jina tu.
Enda kwa production zingine utapata kama we ni SM umemuinvolve, so, si ati umemuinvolve kwa production sana.
But
juu SM kazi yake inajulikana. Na unaona kabisa huyu ni kazi ya SM anafanya. Huwezi ni appoint nikuwe SM, kazi yangu ni kupanga stage na kutoka. Ikifika ni story na payment, hutaki hata nijue pesa imetokaje, how you are paying these people ama nini. Producer sasa ndio wanakuja. Yani they have a strategy, wanakuwaga na kanini fulani tu sijua.
And there is something I heard that kuna group zenye producer ndio everything, yeye ndio PM, yeye ndio SM, yeye ndio everything.
Ndio hiyo sasa.
Like yeye ndio SM, yeye ndio ana manage cast, yeye ndio anapokea do, yeye ndio bado ana produce, yeye ndio director.
Alafu utapata, unaona venye mimi naongea saa hii, niko very sure kuna producer hizi nipea kazi.
Juu umeongea.
Hawatakangi mtu kama mimi mwenye najua sana.
Of course, nobody likes a smart mouth anywhere in the world. Sija kwa kamsemo ataka alitoka wapi.
Sisi ndio mainsider kwa group.
Kuna yenye insight.
hata kama Sijaongea, huyo ni TUZIDI. TUZIDI najua. Huyo ndio anawa insight. Ama unapata, "We, Eva, unafanya nini na TUZIDI?"
Okay, yani hata nikionekana na wewe it's a danger.
Yeah, toka show na tuko we, usiongee na huyo. But sikutaka. Si tunajua and the wao ndio wanajua, if we don't talk, nani atawahi uongelelea?
So
sasa hao wenye wanakuja hawana hiyo opportunity ati producer, maproducer wanajua kufungia hawa watu. Hawajui ati sijui ati I have a question. Is it bad? Okay.
Mimi unajua mimi nimekuwa na tabia mbaya yenye ilini pull back kidogo ya kurukaruka groups.
Hey, you know, previously, before niambie where the name Tuzidi came from, I almost thought that is where it came from.
Nah.
Like from group umetoka.
That is where it came from there. And then alafu tena hapo sasa hiyo kurukaruka ndio ilishika.
Eh, like tuzidi, unazidi, unazidi tu.
I was not consistent hivyo sana ati na group moja na stick naenda hivyo.
Tuzidi, tuzidi, tuzidi.
But if there are greener pastures in the real sense, nobody is denied greener pastures. Utatoka hapa hivyo unaweza pata place ingine uambiwe sasa unaweza come hivi. But kukua consistent kwa production moja ni kitu ya maana. Lakini kama mtu amepata greener pastures na anaona anaweza grow pale na kuna ile kitu anataka kwa usanii pale anaweza grow, utapata kuna producer hawezi taka hivyo. Na ule msanii atapigwa vibaya sana. Na akitoka, hiyo ni beef kati ya hiyo production na hii.
Oh, msanii akijitoa kwa hii production aende.
Nikitoka niende, nikitoka sasa hivi so far sina any specific production, ndio nimerudi. Nimekuwa kwa long break. So ningetoka sama tuseme venye nilikuwa mabingwa, nitoke niende tuseme for example niende Elite. Kutakuwa na kabeef pale. Hiyo ni example nimetumia.
Juu msanii wako amekuja kwangu.
So unaniibia.
Si ni msanii amekuja.
Alafu sasa umemuiba aje? Kwani sina mind yangu ya kutoka.
Si msanii amekuja juu ameona hapa atalipwa better.
Sasa hizo siasa, kuna kuwaga na siasa mingi.
Eh.
Mpaka wasanii wamekuwa zile za by the way, wasanii mimi naweza waambia ni sawa mko na loyalty, but loyalty haifai kwenda to that much. Ati unasema hey, msiongelelea producer wetu, hey, producer. Ah, ah. We tu kenye umeenda pale kudu, piga show yako, mtu akitoka aende, wachana na yeye. Juu hata yeye alijileta kivyake. But wasanii wengi wamekuwa hivyo, unapata producer mpaka ameshikilia wale wasanii wake. Huwezi, ule msanii mpaka amekewa kiveil fulani, hawezi ona mbele.
Haoni, haoni. Hata akilipwa kidogo ama afanyiwe nini hata itoka.
Hata ukitaka haoni, anasema mimi namtrust. Mimi sawa, utakula trust hadi ile siku utaretire ama ile siku na, though
Although I think simply don't defend what you don't know.
don't defend what you don't know. We fanya kazi yako.
Eh, jua ujui, wewe umeenda hapo kuwa we act kama ulipwi, look for greener pastures, kama unalipwa stick there, do your job.
And that is why nasema wengi wako bitter. Do you know why? Because of such things. Una defend mtu alafu baadaye unakuja una realize manze nimekuwa nyuma.
Amekuwa
Kama mimi ningekuwa nasema ningekuwa consistent, maybe kama ningekuwa consistent kwa group kama Elite, ningekuwa far. In a way pia ningekuwa nimegrow in a way. But juu sikuwa consistent, kuna kauchungu kau kwa pale. Mbona nilitoka? Sasa nao wanakuwa bitter hivyo. Nimestick na huyu jamaa na hakuna kitu kama, sijawahi pata platform zingine, sijawahi kuwa hivi, sijawahi nini. So they are bitter because of that. Bitterness kwa sababu ya hizo vitu nakwambia hizo za kukatiwa katiwa ovyo ovyo. Drugs, sijui alcoholism.
Ama odem unapata mademu wenye kwanza ama producer na madirector wanawatumia, wana promise big things, after ashamaliza naye karembo kengine kanaingia group, wewe unatemwa.
Bas.
Unakumbuka vitu uliwahi ambiwa. Sasa iwe ni kama
Alafu na productions pia zina promise wase big things. Kitu yenye haiko. Tuko na shows, don't worry, mna rehearse. Una rehearsisha watu for that long. Alafu mkienda mnapata hamna.
To an extent nilisikia watu wanapelekwa camping, unaitishwa pesa hiyo camping, una rehearse kwa hiyo camping miezi sijui ngapi, alafu show zikikuja it's not even worth the effort and money.
Ya nini? Alafu haiko worth ile effort yenye umespend pale.
And the money, hata money yenye ulitoa probably hata uta earn 2000, ulilipa camp 35.
Hata money. Imagine.
Na ukashinda huko 2 months away from home like it's
Na ninasikia kampu zingine hawakuli vizuri.
Wanakula nini hizo?
He, nishai attend moja.
Ushika.
Si ile si mimi kukamp, si wasanii, si ni mabeshte.
Ulitoa hiyo 35? Eh.
Nikaingia kwa moja.
Eh.
Nika spend that, nikasema 35 35 imeenda hivi.
Kama hii ndio camping. Kwani ulikula githeri?
Chai rangi asubuhi na mandazi madonut. Sijui lunch, sijui hakuna lunch, ni supper jioni. Juu mna rehearse for long days. For long the whole day.
So mnakula tu asubuhi na jioni.
Kuna wengine wakuli vizuri. Tuongee ukweli.
So hata hizo camps ati ni venye ziko pia poa sana. And then the worst thing you at, okay, ni sawa mmekula hivyo, but they're supposed to reap basi afterwards.
Isi hapa kurip.
But sasa after imefika kwa kureap, mambo inaenda hivi hivi.
Hakuna mambo inaenda hivi sege mnege. Alafu unapata bado kuna mtu atakamp na atachujwa.
I know. Na ashatoa hiyo 35 na hatarudishiwa.
Na atachujwa. Kuna watu nime experience niliona wanalia hapo kwa hall. Wiki ikienda kuisha hivi ametafutiwa makosa home.
Why?
Sijui sasa producer si labda ameona another cheaper person. Kwanza sisi watu wenye tumekaa sasa hisi ni threat.
Juu you are spoiling the small minds that are coming.
We are spoiling the small minds pia, maybe wanaona nitaitisha pesa mingi. But
So what would you advise the cast members wenye wako sai wafanye nini tuzidi?
cast members, ile kitu iko ni ati wanafaa kujua kwanza hii industry By the way, sijui kama si hatusemi si ni wazee, wasipotusikiza sijui watasikiza nani. Kwa industry wamekuja job. The one first thing ni wewe umekuja kazi, piga shughuli yako and you know what you are worth. Uja, kama ume I think mtu akiwa young anaanzanga earnings zake, anafaa kuanza tunaanzanga ku life saa ngapi? Si umeshamaliza shule, uende kutafuta do ya kwenda funky, uende kutafuta do ya kwenda sijui merry go round ama sijui wapi. Umeanza kutafuta do, anza kujijenga sahii mapema. Yaani kila mtu ajue worth yako. Usipo establish worth yako saa hii,
Ni kaa venye Mzito alikuwa anatumia jina brand, jenga brand yako.
Hiyo brand usipo establish saa hii, in future watu watakudharau kama mimi. Woi.
Great potential, but you are not consistent.
Great potential, lakini kuna mtu ananiofa 600 shillings per show.
Kwa sababu anaona wewe yeah, sini TUZIDI.
As in huyu ananga shida.
Huyu
Ah, huyu ule mzee hata muite saa hii.
Huyu hata ako desperate.
Huyu mzee baye kamzinga. Ah, kuisha show imeenda home.
Ako Speaking of kamzinga, sasa uko aje juu umesema una reform?
Mi sasa na recover. And I'm speaking against alcohol saa hii. It came to a point karibu nigonjeke very bad.
What happened?
Pombe.
Uli overdo?
Mi nili overdo. If I can share my experience with alcohol right now, najua kuna wasanii wengi wana struggle with alcoholism
And general drug abuse, hata bangi.
and generally drug abuse and everything.
Hey, bangi, bangi, bangi ndio mingi, mingi.
But as for me, the cancer that we have kwanza sana sana kwa industry ni pombe na hizo drugs. Hii inaita cancer.
Drugs.
Juu sijui itawahi pona lini. Ndio tuko na policies. Hizo policies mumeacha KCCA Nairobi. Watu wametravel, wameenda Kapsabet, wameenda wapi, wameenda huko Garissa. KCCA haitawafuata huko. You don't know what goes on there. Producer ataenda atafungulia watu sa na watu watalewa. But saa hii mimi hivyo ndivyo nilikuwa. Na nilistruggle na pombe to some point mpaka nikakuja nikakuwa tolerant. Hakuna pombe ingewahi nipeleka mahali.
We ni tanka sasa.
Ah, mi ni tanka mbaya. Hiyo hata wanajua. Watu wengi wanajua tanka. Kwenda venue. Manzi utafika hata venue, manzi sahii nikiangalia sometimes I feel like, hey, nilikuwa nafanya nini? Juu hata unaingia venue umebeat.
Manze unakaa sijui aje.
Unakaa zombie.
Ilifika mahali mpaka huwezi piga show bila kuonja.
Huwezi piga. Hey, juu ati sijui ni nini, sijui ni mentality gani inatuingianga ati nikiingia stage ndio napatanga psych. So ni wasanii wanabeba mpaka kwa shule.
Ah, patikana na hiyo elite.
Kwa bag. Kwa bar, kwa bag. Msee kuna kama kali amuna hizi Predator, producer mchunguzanga hizi Predator. Wacha niwapatie siri za walevi. Predator chunguzeni, hainukishangi pombe.
Eh?
Chunguzeni hizo Predator hizo Predator.
Zinachanganywa hapo ndani.
Zinachanganywa hapo ndani.
Eh.
Na utu tukla tu bag tunatuza backpack hizi.
Hizi za hapa hivi.
Mchunguze sana ati mtu ameweka urembo, chunguza sana.
Hapo ndo zimebebewa.
Hapo ndo zinabebewa. Sisi wenye tumatanga tulikuwa tunabebea kwa akili. Tukipewa breakfast, chua.
Unaenda unapiga zako unaingia.
Haraka nakuja na kunywa chai na watu haraka haraka. Shit, kishafika venue. Ah, mimi niko huko, nilienda kitambo sana.
Sasa ulikuwa unapiga show aje sasa TUZIDI?
But it was very Okay, kuna time ilifika mpaka nikaanza ku lose track kabisa.
Huh? How?
Si unajipata stage unachanganikiwa.
Like lines zimeenda
Uko stage, there is no way utasema wewe ni tanga. Pombe ni pombe, hii si supu tunakunywa. You will mess up. Some point hata uta mess up mbele ya mwalimu asikia, hey, now you have people who are drinking.
Ama kuje backstage anasikia tu.
Ama wanafunzi wana notice umelewa. Juu mimi nisha noticeika na wanafunzi tumelewa.
Plus your face is not helping, your eyes are not helping.
Wapi?
Mtu ukiingia hivi ashajaja hata kama uko sober.
Na huyu jamaa ni mlevi.
Hata ashajaja hata hujaongea, ashajudge.
Hata hujaongea, ashajua huyu msee ni mlevi.
Asa hivi by the way you look better, you look good.
Najua sasa nimechange, watu wanashtuka.
Yes. Say you look good.
Sasa hii hata watu sidhani kama kuna mtu anaweza fikiria ati TUZIDI angewahi acha tei.
What made you stop?
Ni hiyo kugonjeka. Nilikuwa nakwambia. Ilifika place nikagonjeka last year. Nilianza kugonjeka. Mimi by the way niliuzanga, nilikunywaka mpaka ikafika place naanza kuuza vitu za nyumba.
Huwezi stay without.
Ai. Pombe. Hii kitu nakwambia this wenye wasomangi Bible sijui wanafanyaga nini. Alcohol is like a serpent, itakukula. Hadi wewe mwenyewe utaji uwe si binadamu.
Na all this time unakunywa juu ya like is it stress, ni addiction ama ni kupenda tu?
Stress ni wacha nikwambie, the thing that people should understand ni ati stress ni kitu as much as misi ukiwahi ona mlevi mahali usimchekelee kwanza. Hata ule mwenye analala kwa mtaro pale usimchekelee. Kwanza understand background ya huyo msee. Kuna kitu ilifanya akajipata hapo.
Siku pombe ianzangi tu hivyo. Hata kama tunasema ni starehe, mentally kuna kitu tu ilimuaffect akunywe na ikafika hapo. So people never understood what I was going through ama ni nini nilikuwa napitia. Mi most of the time watu walikuwa wanaona Tuzidi amechangamka, kinapenda kufurahia, but deep inside I was bleeding.
Still about your mama, about other things.
My mom, my stress. Unaona hizi vitu tunafanya fanya huku kwa hizi dunia, hii theater pia. And I'm telling you, I was a very bitter person. Sasa ni kurecover na recover. Vitu tumefanya kwa industry zinakufanya una regret. So inafika place huwezi grow. Uko tu pale na uko stagnant kwa life. So mi hata ilifika nikaanza kugonjeka. Ma blood pressure nini, nashindwa blood pressure imetoka wapi.
Na venye uko kijana mdogo bana, blood pressure.
So mi na mi nishaanza kulalalala nje. Nilikuwa nalalanga kwa hall. Watu walikuwa wananipatanga kwa hall wanashinda huyu You are a witness.
I'm a witness. Yeah. Unakuanga hall tu. Ukiuliza TUZIDI ako hall.
I was kind of hall, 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 hall. Nothing, na doing nothing. Jaba, kukunywa, hivyo. So nigonjekanga kuafika place nikaanza kukuwa na low blood count, nikaambia ukicheza this might be leukemia or something. But luckily ilikuja ikakuwa ni blood infection which had affected me. It made my sister come from abroad. Ndio anipeleke hosi. Nilistruggle sana na hiyo ugonjwa. Juu imekuwa ikiniweka down every now and then. Mpaka sasa kuna time inakuwa inaniweka down juu ya nini? Ilifika place ikania. I think tulikunywa pombe fake mahali, sikumbuki mahali.
Na sasa hizo hata si liver cirrhosis, ni damu.
Si liver cirrhosis. Mimi sinanga hizo. Mimi si wa kutetemeka.
Ah, acha kusema hivyo na una reform, unaongea ni kama mtu anarudi hapo.
Si hapana, mimi sikuwaga na hizo vitu by then.
Oh.
Na pombe si lazima ati nikuwe na shake. Unaweza ona kimtu kibonge kia mtu kinalewa, lakini hapana. Huyo mtu ana hiyo ni shida. Pombe ni shida. Na hizo mafegi ni shida tu mtu anajiletea. So kuna place ilifika na mahali nilikaa nikaangalia mahali nimetoka. Nikiangalia watu tulianza nao, they are very much far. Nikiangalia groups wenye tumekuwa, imefika place mpaka kwa industry si trustiwi. I know.
I know, watu wakiingia kwa production tunasema umeweka TUZIDI. Kitakuramba.
Kitakuramba.
Huyo hata kaa hapo.
Si trustiwi. Inafika place, yani it used to pain me.
Because I remember hata director Shema, we worked with you in Elite.
Nilikuwa nataka kutaja hiyo story. Unataka kusema nini? Ya Shema.
Sema tu.
Sema.
Sema, nilikuwa nasema ndio hata director Shema akikuweka. Watu walikuwa wanawaambia umeweka TUZIDI, uko sure hata? Akasema tu yeah, good thing he's a man of chances. Akasema yeye wacha tumweke.
So the thing ni, unaona kama hiyo time. Alafu sasa ikifikanga place kama hiyo, when condemnation inakuwa mbaya sana. It will make some people run away. Mi ilifanyanga nikaanza kuhepa. Sikutaka kwangu ati kupata nilidisappear.
What happened?
So unapanda unakondemiwa na wasee, wewe huwezi stick.
Wewe venye ulikuwa Elite.
Wazee huwezi stick kwa group wewe. Nikafeel no, I don't.
Ukiwa Elite, ukiwa Elite nani anakukondemn?
Hapana, nikiwa hakuna, nikiwa Elite sikukondemiwa. I was given a very good chance na nikamaliza term vizuri sana. Ilifika place nikaangalia hiyo sasa akasema kile kimsee, yani kuna tu story unasikia huku na huku. I had to disappear again. Ati nasema naenda kujenga jina, ati nikirudi nitakuwa fit. Wapi?
So that's why you, by the way, you came out of Elite because ha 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 kidogo kidogo nasikia TUZIDI hayuko.
As in, I never came out in a bad way. Sikukosana na watu.
Yeah, no, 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 but ulitoka tu.
Yeah, na nikaenda na nikaendanga tu, yani somewhere kuhibernate, it used to pain me because I knew yes it is true what people are saying.
Nijua hizo story za watu watu.
Na ukweli nauma inakufanya mpaka unafika place unajichukia.
I know.
If I can use a better word, ni kujichukia. Najipata najichukia, nasema sasa nini na hii pombe ililetwa na nani kwa life? Unajaribu kuacha uwezi, lakini wacha nikuambie hata rehabilitation haiwezi huwezi wacha. Ni Mungu tu ndo alifanya niwache. Hata rehab, mimi nimeshaenda rehab nikamaliza 120 days. I never quitted alcohol. 2019. Niko na mpaka certificate.
It didn't work. It didn't work.
I wish I had it. Nikikuja hapa, I wish ningekuonyesha. It didn't work.
So what made you stop?
Nilipata tu na God.
Tell me about it.
Mungu. Nilipatana na Mungu tu place. That time ilikuwa last this year. Kuna somehow sikuwa najua ati naweza fikiria. After nimegonjeka, nimeona my useless person and not worthy of what people are doing to me. Hata nikaanza kufikiria, nikarudi hata niongee na mtu kaa Shema nirudishe, is it possible? Haiwezekani. And I did it once, nikajaribu kumuongelesha nikaona haiwezi. Hii kuna groups zingine nimeharibiwa jina, hata kwingine nimeharibu. We, nimemeza ile mbaya.
Nani umemess?
Groups karibu mingi. Kama
How many productions have you worked with? More than 30?
Okay, now the reason why watu wananitanga mtu wa kurukaruka ni not more than 30. Nimework na Elite, nimework na Nation Players Theatre, nimework na Mabingwa Players Theatre. Those are the na Informatrix production.
Main.
Ile kitu yenye sikuagi nayo ni consistency.
Hizi groups zote nitaingia hii, nitoke niende kwa hii, nikitoka kwa hii niende kwa hii, ni circle tu hapo. But productions hivi huku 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 kwingine, Isipokuwa tu Maguji yenye tulistick tukaenda kukua Makisi huko bila shows na nini. This is what I've been na sijakuanga consistent. Mi ni mtu tu ukiitwa show sinanga ile discipline ya Stick to one.
Stick to one. Actually, Elite tulijaribu sana kumaliza whole term.
Nilimaliza, I was struggling, nilikuwa nasema I want to.
Alafu to make it worse, how did you cope na Elite? Unajua tu drugs kidogo kidogo hapo.
Nimekwambia mimi ni mtu wa conscience. If I had a chance ile kama singekuwa na hizo vitu mingi zilikuwa my mind was scattered. Brain yangu ilikuwa scattered, sikuwa focused kabisa ati nataka kuquit kitu, nataka kufocus na life. Si kama saa hii. Naweza ka saa hii mimi saa hii sitaki. Mahali nitaenda ni hit hivi. Sitaki mchezo. Na hapo hiyo time nilikuwa scattered, so but nilikuwa na maintain. Na unaona ndio maana nasema tu ukapata good mentorship, watu wasanii wengi wanaweza grow.
Yeah, true, true.
Kuna mentorship iko pale Elite na wasanii wana grow. Mi nimeiona na niliona mpaka nikakuwa SM na term yangu ya kwanza.
I know, I know.
I was like, hey.
Na kwingine watu hawakutrust.
Wapi una watu wanitrust. Ilikuwa ni ground ingine nasema, And I used to do it somehow very well.
Ghetto, ilikuwa ghetto, but this ungekuwa. Very, by the way, yeah.
Niko zile za okay, so I can do this. But my mind was not yet focused.
Bado huko umenini. Bado ulikuwa na maissues una deal nazo.
Ni my issues. Wacha nikwambie ni my issues. Si pombe peke yake zinakuwaga ati ni nini. Ndio issue peke yake. So hapo ndio sasa nikujanga tu nikameet na Mungu. Somehow nilikuwa nafikirianga, I don't know whether I thought maybe even hata nilikuwa nafikiria like kujiua. Nasema si deserve, but nilimeet tu na mama fulani mahali anaitangwa Ann. Kwa a certain seminar na hapa tu. Nikaingia church. Mimi ni mtu church. Mimi nikiingia kwa pombe nilikuwa church.
Yeah.
So I know about church. Nikikunywa pombe bado nilikuwa naendanga church.
Bado najua God, hata najua God.
Najua Mungu. So, niko na kale ka aje kaingia kanisa. Ingia sikiza neno, sikiza. Kana kuingia ukitoka hapo shetani sijui anatokanga wapi. Kona mbaya. Wallahi serious. Mimi na kanisa siwezi, mimi sidanganyi. Sijui ni nini. But when I met this woman, she alinichukua na mikono zake mbili na akaniambia, now this is a journey and you're starting a journey. You have to go na hakunanga na ati story na like lazima tuokoke ndio uchange. Ni mind yako lazima uchange kwanza.
Mind.
So the process hivyo hivyo. Mimi nilikuwa hakunanga mtu by the way kwagia kama uliokoka uliokoka na kuokoka ni once.
True.
Hakunanga kuokoka mara mbili. So ile unasemaga ati kuna kubackslide, hakunanga kubackslide. Hizo ni makosa tu za dunia. Uliokoka na ukabelieve ni hivyo. Ile kitu iko sasa ni haujaamua unataka nini. So that is my journey yangu ilianzia hapo. Na nika decide now this is it.
So tuseme tu your mind ili click ukaamua na kaza sasa.
Sasa nilisema na kaza. Ikuwe ni aje ni hiyo pombe ninakaza, nipatane nayo.
Nakaza kama tu mimi kama TUZIDI nimeamua.
Na kuchange environment. So nimekuwa nikiwalk kwa hii journey ya alcoholism na kudeal. Unajua by then what I can say is that when you find somebody who is emotionally broken, spiritually broken, kila kitu yake ako broken, jua huyo msee soul yake iko dead. Ni yeye peke yake. Because it is the soul that is in you, and if you have no emotions, yani as in huwezi deal na kitu yoyote. Sasa ilikuwa imefika point mimi sikuwa na deal na anything. Kukasirika nini, yani unapata huwezi. So yani spiritually hata huko hujui kama kuna Mungu, wewe uko tu yani, wewe ni kimtu tu. So ni lazima uanze kujijenga tena, unajenga tena, uanze hiyo life tena.
Unamjenga tena, iko tu sawa.
For you to come back to be that person.
Yeah, true.
Na ni ngumu juu hakuna mtu alikuwa na Anajua.
Anajua. It's something that you face alone.
I am facing it alone actually. Sasa ndio nasema. Juu nilijua nikisema wasanii wa setbook watangazaji, wanahabari, manareta wote.
wataanza kusema unajaribu nini, hata si hivyo. Na watu wa kukurudisha nyuma, unajaribu nini na utafail.
TUZIDI hawezi.
Kama si aliendanga rehab. Si kwa huyo hawezi.
Nilipatana mwingine akaniambia, wewe by the way si ulienda rehab? Nikasema sawa, wewe hujui. Because mimi I don't know why with the people nasemanga tu watu wa setbooks hakunaga kale ka unity ka ati uone kama kuna kitu fulani inaweza fanyika. Na mimi najua nimekuwa kielelezo kizuri sana. TUZIDI hawezi wacha pombe. I know. Hiyo kitu wanasemanga everywhere. TUZIDI hawezi wacha.
So ilifika two point, by the way, na watu wengi wanaogopanga kuongelea vitu zenye wanapitia ama kushare. Na hiyo ndio inafanyanga it is eating them yeah, from inside, but the moment you start talking about it, inaanzanga kukutoka pole pole.
Inazidi,
So mimi Unaona si big deal.
Unaona hata si big deal.
So mimi nilianzanga tu kuongea huko nje kwanza. Nikasema maybe one day one nikasema one day one time as I come slowly nikikujaga kwa watu wa set book, because I believe it only begins With you, na watu wengine wana it is a, if it can happen, it can happen.
Oh, kwa watu wenye si wa set book, with you. Yeah, because sahii watu, by the way, mtu msanii mwenye amelemewa mahali sahii akiona TUZIDI ama akisikia stori za TUZIDI, alafu akuone sahii, by the way ataona, "Hey, kama huyu jamaa stori zake ziko hivyo venye nilikuwa nasikia na ako hivi sahii, basi anything is possible." Alafu unajua si story tu hata na pombe peke yake. Siku hizi kuna watu wamepotea kwa bangi, like haizi fanya bila bangi, haizi fanya bila vape ama bila nini.
Na mimi nashindangoaje swali?
But unaona ni vipoa juu umeprove ile point yenye nasemanga, hata kama unasema ati wasanii wa set book sijui hawawezi nini, si wasanii wa set book peke yake. It's people everywhere. People are like that. People are like that. Like kuna hii msemo inasemanga, "Nobody is coming to save you but you."
But you.
Nobody is coming to save you but you. Hata kama yes will come, but we can only help so much. We can only talk kidogo, and those who might go the whole journey with you, at some point they might get tired pia. So ni lazima ikuwe pia wewe you put in the work, like you are the one to save yourself peke
Effort ni yako, kwa sababu tena unajua sisi wasanii wa set book tuko na hiyo jina mbaya. Na kuongea ukweli ni ukweli, hiyo jina mbaya iko. Watu waache kucomplain ati watu wanaongelelewa vibaya. Hamuongelelewi vibaya. It is a fact. Let us call a spade a spade. Behavior zenye tuko nazo huko nje na hatufichangi. Kwa rooms hatufichi. Huko kwa baa zenye tunaendanga hatufichi. Watu wengine tuko na visanga huko nje. Sasa mi hata saa zingine nasemanga hatufichi because at some point pia naulizanga our producers, how do these things happen when you're still there?
I think
I can answer it for you before hata ujibu. Wengine wako na uoga ya ati nikilose msee, show haitarun. Na hiyo ndio mentality tulikuja tukapatia wasanii kiburi. Naweza vuta na nipige show na huyu msee hawezi niambia anything. I remember our time, if I can remember it very well, in a certain production, tukiwa mabingwa, tushaibaniwa alcohol. Wakuquit aquit na wakukubali akubali. Hey, mpaka mi mwenyewe nilijaribu.
Ulijaribu kuacha.
Nilijaribu. Sasa kazi utawacha? Hiyo time hakukuwa na kubembelezana. Producers are complaining that wasanii ni kidogo. If kitambo tulikuwa ma producers na madirector they used to take their time. Kama ni wewe umekam haujui kuact, Utakuwa molded, bora upige hiyo show.
The guy, yeah, you're molded.
Saa hii nani anatufanyia? Utapata kuna sahii kuna mtu anafanya role fulani for 4 years mpaka hiyo kitabu itoke na hata wai change.
Na probably hata alidirectiwa na SM, hata si director, ni ama kwingine akaambiwa shika lines uende ukafanye.
Alidirectiwa na SM na hana experience, yeye anaona sasa hivyo venye alidirectiwa ako sawa, mpaka hawezi taka direction ya mtu mwingine actually.
Na pia by the way, kitu nimepea wasanii kiburi, Anajua haezi chujwa.
Kiburi.
Alafu pia by the way, it's true, hata nani alikuwa anasema, nini ndio alikuwa anasema, ni Mzito pia alisema hiyo kitu, alisema siku hizi madirector na maproducer wamepea wasanii kiburi, hawawezi watoa. Unabembeleza mtu mpaka anaona you need them. Mi nakumbuka that time, by the way, in fact ndio tulikuwa tunaongea na Jemo, alikuwa anatuchapa. First of all unatrainiwa through sweat and tears, yani mpaka ukifika hapo, alafu ikitoka hapo, yani lines were mandatory, lines back then.
Lazima ukuja bila lines ka home.
Yeah, hata mpaka leo na rule inakuanga msanii studesi amelipa 100%. Bro, piga lines 100%.
Ndio hiyo sasa.
Piga lines 100%.
Kama huna line, we enda home, enda upumzike, ama ukijisikia kushika lines ukam.
Lakini
Replacement yako ndio hii.
But then now the easiest thing that has transpired through all groups imekuwa ni hiyo kuogopa kulose wasanii, as if there is not any other.
That is why utapata una stick na mtu fulani, unasemanga ni na ndio na producers muache kucomplain na msitupee shida zenyu. Oh, Ivana kuanga, oh, dem ananipoingi. Unamwanika huko nje. Hiyo ni kidonda.
Na utawahi mwambia face to face.
Ni kidonda iko kwako. Na wewe unaimba huku nje ati anakuaga, anakuanga, anakuanga. Wacha kutuambia, si ni wewe umemweka hapo, ni shida yako.
Tibu hiyo kidonda peke yako.
Hiyo tibu kidonda peke yako, usimuongelele. Si venye tunajua huyo mtu ako sawa.
Wewe peke yako ndio unajua ako hivyo.
Na anajua ako sawa juu umemuentertain.
Yeah, by the way, yeah, if you, alafu pia uwezi muapproach. By the siku hizi pia kitu ya kosa kuambia na ukweli, ati unaogopa kumwambia ukweli juu atakachi.
Si ndio hiyo?
Unaogopa kumwambia ukweli juu atakacha aende.
Hata piga show poa ama alafu ingine, nani alisema ati wasanii wakipiga show kali siku fulani, the only appreciation wako nao ni kupelekwa Q Lounge?
What the hell?
Awe wakunywe.
Ah, we wacha bana. Producer ati wamepiga show kali wanapelekwa ba.
Ama producer ameokota vizuri.
Akisi waongeze mshahara hiyo siku hata.
Yes, because hii mentality imetoka.
Waambie leo mmepiga show kali bana, ni muongeze arwabe rwabe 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 kila mtu.
Ndio hiyo sasa. Next time do this.
Wajitope hata motisha bana ya kupiga kesho kali pia, juu pesa is powerful than alcohol, by the way. Mimi nikijua show kali ikipigwa tunaongezewa do.
Sahi I feel a lot of pain saying this, but producers wanatuangusha na hata kupata hata producer anakunywa pamoja na cast wake.
Mazoeano.
Hizi bangi si ati zinapitia mahali pengine. Like mi nitasema like 70% producers do know about it, they don't talk. Ndio
They are permitting it.
That is like permitting it. Hata kama inakuumiza roho, umekubali.
So TUZIDI, in short, you're saying the problem, the buck stops at the producers.
Yes.
If the producers want the setbook industry to be reformed, it begins there. Wakue mentors.
Hao ndio wakubwa wetu, hao ndio mentors wetu. If they start it hivi, waseme iko hivi, Watafuata tu bila hata kuambiwa.
Na ni hivyo na ni hivyo. Tutanyooka.
Tutanyoka vizuri sana.
Waseme lines lazima watu washike, show lazima ipigwe design fulani. Kama ni kuban wa ban basi, ama iwekwe don't mix work with these things, nikiwahi kupata umelewa venue ama vitu kama hizo, zitasaidia sana kustreamline. But now the problem is hata hao wenyewe wako na mashida zao wana deal nazo hata. Anyway, now that tumeongelea hizo story zote. Unaona, acha kwanza hata tutake a break kwanza kidogo kwa hiyo. Unaona in this setbook industry yenye so far juu umekuwa na groups nyingi zenye umework nazo na hizi vitu zote. We mwenyewe umeenda definitely a lot of schools. I presume sasa ni 20, tuseme hata 2024 hujaingia stage sana, but 2023 si ulikuwa stage?
Eh.
Hiyo time yote mpaka time yenye uliingia. What is the most unforgettable moment that you'll never forget?
Hey, kwa show.
Like you'll never forget, positive or negative, unforgettable moment.
I will say two, both positive na negative.
Okay, sawa.
Ya kwanza negative. Na ni kadhaa, miaka 10 na kadhaa, miaka 12 si kidogo.
Sema hiyo moja na moja.
Haya, moja negative, we were going to perform at a certain school. For me it was not negative. By then hatukuwa tunashtuka sana, but ilituuma. Tukaambiwa, we kesho kutwa mko na book fulani inaitwa Enemy of the People. TUZIDI nilikuwa na lines za Peter Stockman. So mko na Enemy of the People, hao wengine hawana. But mnaenda shule fulani, National School Kapsabet Boys. Na lazima mpige hiyo show. So tukakuwa na free days za siku 2 za kurehearse. Tukaanza kusema ile sasa producer tu ndio nakwambia mediocrity ya kitambo bado ndio iko saa hii. Hiyo ya kutaka kuingia ingia bila lines ilikuwa ishaanza kupenya penya huku. So kwa zile za we jenga huyo. Jenga huyo, jenga huyo, jenga huyo. Mrs. Stockman, we iko hivi. We shika hapa hapa pengine nda kucover up. Kuenda show. Kila mtu.
Mastude wako hivi na books.
Na ni national na mimi sijaingia national.
Mastude.
Ako hapa. Ako hapa kwanza kwa hiyo nakumbuka vizuri ni boy mmoja kwanza ndio alikuwa na book. Mimi nikaingia tu Peter Stockman, nikapiga lines zikifuatana. Na ni uzuri mimi lines zangu nikishika nashikaga zikifuatana.
Umeshika.
We kuwa na Q line ukose Q line, mimi niko nazo.
Kona zako.
Usiponipigia najua the next line napiganga. That is how mimi naweza kazi hata sasa ukaniambia nipige line fulani za role fulani.
Hata kazi connect wewe utapiga tu.
Mimi nitapiga, nitakwambia hii line inafuatagwa na fulani hivi. Hivyo ndivyo mimi hushika lines. Si wacha niingie na doctor. Piga ya kwanza, piga ya pili, piga ya tatu, akaniangalia akaniambia, goof. Nikajua huyu mtu hana. Na akanipea macho ile ya sina, zimepotea.
Ile yenye unaangalianga mtu hivi.
Hata kenye tulirehas sina.
What?
Mimi nikaendelea tena, piga tena tu.
Sasa ukapiga peke yako peke yako peke yako.
Unapiga mpaka unaenda backstage. Mrs. Stockman, glass of water.
Umecover.
Wewe jaribu na hiyo kucover inafanyaga unakaa fala.
I know, na like huyu ni ndio amehata, lakini wewe ndio unakaa fala.
Si ati hauna. Unakaa fala juu sasa unashinda utadu.
Hakuna kitu mbaya by the way kupata na msanii mwenye hana lines kwa stage.
Alafu wasanii wanaga ile unity backstage. Kumehata, si mnajua ile kitu tunafanyanga kama mtu ana lines nyuma ya curtain. Wanajua. Si nyuma ya curtain, shika script huko nyuma, karibia curtain, pewa lines. Hakuna mtu anatupea. Watu wako huko busy. Wanadarana tu huko. So,
So what happened?
ule studio alikuwa pale na ile kitabu, alishika kitabu akagongesha chini juu stage ilikuwa juu. Hawana lines.
Tukanyamaza. Na nikasema wamesema hatuna lines. TUZIDI KUZIDI. Sasa piga kenye uko naona, mimi nipige kenye niko na. We did a very bad show. Mchongo ano bure. Bora tu jokes.
And
Si unapiga ukiwa unapiga na wameshasema, wameshajua.
So like hawakutoka nje.
Hawa.
Ayayaya. Aha.
Tuliwafunikia na damu nyeusi. Short stories. Wewe unajua venye zinakuanga. Hapo waliamka kidogo. But iliniuma sana. Hiyo iliniuma.
Mi pia mi nachukianga kufanya show mbaya, walai I hate a bad show.
Hiyo iliniuma. It is very very, yani kama wewe ni msanii unapenda kazi yako, kama wewe ni msanii unapenda kazi yako, itakuuma.
Cheche. Kama mi hata nimekuza wa kutoka juu, like mi nakumbuka the first time tuliendanga shule fulani hapo inaitwa Murang'a High School. Si unajua Murang'a High School? The first time tulienda huko, they had not been performed for like 2 years. Ni kwa sababu ya story kama hiyo. Walienda wakafanywa show mbaya. Sasa wanafunzi hawakukaa hapo wakawatch. Walibeba viti wakaenda katikati ya show. Mastudio wanachukua viti wanaenda wanawachapo na hizo vitabu zenyu na kate na wakaenda kuambia Mode rudisha pesa. Mode anajaribu kuexplain.
Kitambo wanafunzi walikuwa hivyo, they could protest.
Mode anajaribu kuexplain. Ilibidi mpaka imekuwa matter of the administration.
Sahi Producers wako wamewazoesha, so they can't protest. Juu wanakontroliwa na walimu wenye wanataka pesa.
Ah, lakini kuna mastudio wezi waambia.
Bado kuna mastudio wezi waambia.
Ah, kuna mastudio ai, kuna mastudio wenye ai, ama watawashautia hapo hamtapiga show
Ingine tumeenda tulikuwa tunafanya silent song. Sasa silent song, kuna hii kitabu tumeipiga. Kuna hii story inaitagwa Sins of the Fathers. Hiyo story kwa nini inasumbuanga watu akili?
I don't know, na venye ni interesting kwanza walimu hutaka kuingojea.
Ah, ni Sins of the Fathers.
Wanasemanga
Hii ya kamzungu fulani ilikuwa Sins of the Fathers ama
Kamzungu kamefanya?
Ni story about South Africa na ni hiyo Sins of the Fathers.
Eh, yenye iko mpaka na kangoma.
Ehe.
Iko mpaka na hiyo ngoma.
Hiyo sasa. Tukaenda shule fulani Meru. Tukawapigia short stories zikifuatana, tumbo lisiloshiba, brr, brr. Ni tumbo ama ni
Ah, ah, ni nini inaitwa Mapambazuko machweo.
Mapambazuko. Piga zikifuatana, TUZIDI pale nani shine, rrr, twende silent song, pigeni zote.
Ikabamba.
We didn't have that story. Na usiku ilikuwa inaingia. Ile shule wanajua mna perform zote. Hii moja ndio tunataka kuiavoid juu hatukudirectiwa vizuri na hatuna lines. Na hatujui venye tutaifanya. Wanafunzi, mwalimu akakuja akasema you will have to do it. Mwalimu usijali, tutawa control. Wapi? Wanafunzi wakakataa. Mwanafunzi mmoja alikuja backstage na kitabu akasema ati hamna hiyo story shikeni kitabu ndio hii. Si nyinyi maakta? Si mnajua kucram? Mcram, Mcram na mrehearse backstage na mtuletee hiyo story kwa stage.
Mwanafunzi.
Mimi nikawaambia, si niliwaambia. Haya, tukakaa. Hiyo story kufika. Ikabaki wanafunzi wamekataa kutoka hall. We mwenye ulikuwa unajua hiyo story, si utuambie venye inafanyangwa. Akashindwa. Akatuambia sasa ile kitu tutafanya tutaifanya kama ni kaa ina directiwa. Si unajuanga ile directing dry run ile ya weka hapa. Si wanaambia wanafunzi, so this is the father. This is the wanafunzi wako hapo sasa.
Guy.
This is nani, hata hizo roles sizikumbukangi juu hiyo story ilinibu kutoka hiyo siku. This is the wife. These are the children. They are sitting here. So you see the father is telling the husband the story, the children about their freedom, whatever. Wanafunzi wakasema mm-mm, mm-mm. Guess what?
What?
Wanafunzi wenye wako kwa audience, tuko cast mzima, kila mtu aliletewa kitabu na mwanafunzi. Shika, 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 shika. Now perform. Unachoka. Tuliwaangalia, tukakaa, tukakaa, wakatuhurumia, wakaona hii ni upuzi mko nayo.
That was the only remaining story.
Yeah, only one. Na hawakuwa na understand.
Enye Wee, that is the worst guy.
Only one.
Alafu unajua story haikuangi ati direct wa iko na like you have to understand that story by then uweze kuexecute.
You have to understand.
Si rahisi.
It was only one. But finally ilishanga tu hivyo, but
That is actually a very bad day. Me is this one of the worst. If that happened to me.
watu walishikia na moto kwa gari. Huyu alikuwa anasikia vibaya, huyu anasikia vibaya, ukiongelesha huyu anakujibu.
Ana jam.
Inakuwa tu, but utadu nini?
Ai. Hebu take me to a good one, please.
A good one. A good one, mimi yangu a good one.
Ni kwa shule fulani hapo ilikuwa inaitwa the same same Kapsabet Boys. We were doing River and the Source. Wakatuambia, "We want you to perform," and I used to do Mark Antony. Zinakwambia hizo time tulikuwa mpaka tumanareta tulikuwa wakali sana. So ikakuwa tuanze kusema kila mtu astick na ile nini yake main. Wewe stick na yako main. Narrator, mi nilikuwa na narrating part 1, alafu tena tukitoka part 1 naenda kuingia Mark Antony. We narrate, narrate na wewe piga hii. Ai ai ai, my friend. Nikaambiana sitaki kufanya narrations. I want to concentrate na Mark Antony. Ni prepare costumes, nakwambia usiku pasi. It is a grand show. Ilikubali hiyo siku. Nilipiga show, nikapiga show. I will not forget, student alitoka huko nyuma akakuja kunipatia a high five ama sijui ilikuwa nini. Akaniambia, "Wewe ni mkali." Na hakutoka stage. Nikamwambia, "Saa kaa chini, tunaendelea na show." Hiyo shule mpaka walimu wa Kapsabet Boys walinifuata wakaniambia, "Wa, hiyo ilikuwa show wazimu." Ikuta hiyo siku nilikuwa excited ile mbaya. Sikuwa nashikika. Sikuwa nashikika.
Eh, manze.
Na hiyo ilikuwa experience poa. Zimekuwa kadhaa, by the way. Kadhaa. Kwanza mimi mahali najuaga nimeshaina nisikia appreciation ya mwalimu inakuwaga something good. Hata si wanafunzi mimi hutaka.
Mi I think mi nilitaka wanafunzi pia na walimu, lakini mi nimekuwa na mingi of course, but yenye ilinifanyikia Ah, we wacha.
Eh, yako zako nani ajui? Hivyo wenyewe kweli, we ni hatari.
Achana na hizo, achana hizo za public. Mi nasema saa za shule, ja shule mjamnionangi shule but sasa yenye ilinifanya nikaona ile yenye nilijua yenyewe hii nimekill. Nilienda, kuna hata siwezi kumbuka ni shule gani, but nakumbuka tuliperform hii kitabu ya Bembea. Nimefanya, mi nafanya Sara kwa kitabu. Sasa nimeperform, najua sasa nimekaa ile ni, alafu funny thing, mi ni venye nilijua nimepewa role. Hiyo holiday nilienda ushago. Na nguo za shosho yangu. Hizo kabisa, hizo ndio nikachukua. So like exactly ni za shosho yangu, zinakaa tu shosho na turasa fulani hapo. Sasa nimefanya, nimepaka makeup nini, nikamaliza show. Ile yenye mnaingia curtain call, mi nimeingia curtain call. Like mastudio wako like, sasa wanajua obviously kila mtu amejiintroduce, mimi ndio nimeingia, sijui ni dread ndio ziliuza juu hata ukifunga kitambaa wanazionea hapa. Mastudio wamesema zi zi, mimi nashindwa kai, kwa nini Ah, kwa nini nimefanya?
Tunataka ula madredi.
Mara kwanza ile ai, kwa nini nimefanya ati zi zi? Niko like, kwani shida ni gani? Ati guy, huyu ni Sara. Sara anakaa hivi like
Oh. Kulingana venye ulikuwa umedisguise ile mbaya wako wanaamini ni wewe.
Manze, like nimepiga show, yani wamedhani ni kashosho fulani kako stage. Sasa like nimeingia curtain call, wako like kai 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 kai, yani huyu ni Sara mpaka manze, mpaka wana compliment, cheki haga, cheki sijui nini, kai kai kai, huyu ni Sara, eh manze, eh, wakainua viti.
Ba, sasa hiyo ile feeling inakuwaga nayo
Like it was awesome.
Sasa hiyo ndio sasa hiyo ndio inafanyaga na lakini siku hizi kuna shida. Wasanii wa siku hizi wanaonaga tu bora niongee vulgar.
Ama unishai nipige jokes.
That ama nipige hata wacha jokes. Siku hizi kuna kaugonjwa kanaingia wasanii. Vulgar language kwa stage. Mimi hiyo kitu ikipigangwa mimi hata mimi sisikiangi kuingia stage.
Eh, walimu nao, kwani walimu wazui?
Yaani ati bora tu umeonge, si unajua siku hizi wasanii wana time. Ehe, nani? Director ako hayuko. Maprinsi mamode hawako. Piga hiyo kitu. Ta! Director anakujanga back. Mbona wanacheka? Mbona wanacheka?
Kumbe ni kitu imesemwa.
Eh, kitu ilisemwa mbaya.
Hey, mi lakini that was crazy. Hiyo ndio ilikuwa crazy. Alafu maigwe zimefuata. Yani ilikuwa nduru ya like sijui how many, yani nilishindwa.
Maigwe. Sasa hiyo ndio by the way, kama mtu anaweza kuwa na, unaona sasa venye wewe ulikuwa unapigiwa hiyo juu ya show yenye ulipiga.
Ai, Show unapiga.
Mpaka wewe una mpaka next time unaona wewe uliinvest mpaka ukaenda ushago. Sijui sahii nani can dare do that?
Ai, lots of people.
No, very few.
Ai manzi. Aya, tuzidi parting shot before we go to a quick fire.
Parting shot. Mimi kenye naweza ambia wasee is that set books ni kitu tu kunafaa kukuwa na some kind of a, sijui ni turnover ama ni nini. Lazima kila kitu ibadilishwe. Starting from the actors, they have to change their mindset. Hii mindset ya kusema tu bora show irun, bora nini, mindset juu wajue hii ni job na imetuandika kazi. So mindset wache kuichukua ni kama tumeenda ka trip juu tuna travel. Wache kuichukulia kama job ya ni kama juu ni set book, wache kuichukulia ni kama tu kakitu kakupitia. Hii ni kitu wengine imetulisha. For me since 20 that let me say officially 2012 sijaifanya kazi ingine. Isipokuwa saa zingine nikijipata siwezi rudi kwa group nafanya mjei. But this is what I have been doing and right now nimerudi tu ndio nifanyie because there is something worth of it. Kuna watu wako kwa industry na wanakula na si maproducer wanakula. So they have to change their mindset. Discipline is tunasemanga paramount.
Paramount, yani lazima.
Discipline ni lazima kwa industry. Without discipline That is why we've lost many actors. Ulizeni, because of lack. That is why many of us have left us. Many are under 6 foot down juu ya lack of discipline. Na wengine wanasuffer. Wengine hata tunajua wamegonjeka. Some of them are suffering from depression because of lack of discipline. Ni sisi tunajileta hizi magonjwa na hizi shida zote. So they have to change their mindset. And then for the producers, we respect you a lot, juu nyinyi ndio mnatuonyesha, mnatupea kazi. But please, jaribuni tu kuweka, kupatia hawa watu platform, ama mtupe platform yenye itatupea environment fiti. Si hatuwezi sema tutawafunza venye mtarun production zenyu, but remember you are also carrying other little souls there which will be answerable.
You are a father.
You are a father and a mother somewhere.
You're fathering people.
You're fathering people. Take care of these people the way you would want your children to be taken care of. I don't know, sijaiona watoto wa producer. Wanakuwaga wapi watoto wenyu?
Na tuonangi.
Hatuwaonangi. We are there. Hatusemi tuna let us just have that environment, tutakuwa fiti. Na madirector hivyo pia. Hatujakatazana relationships, but please be careful.
Stay away from young girls.
Stay away, stay away from these young girls.
Stay away from producers.
Stay away from producers, oh. Stay away from directors and stay away from the so-called veterans.
Kaa mbali.
Will eat you up. Kaa mbali.
Tutakuramba.
Watawaramba vibaya. Hao watu ni wabaya sana na wanakuaktia. You boys, you boys, you set books, you are not yet ready for marriage.
Kuna mapenzi. Kapara we.
Kamba hautalisha familia na pesa za set book. But we are not discouraging you, but tuacheni kukuwa na pupa.
Grow to an extent. Setbook inaweza kugroisha, but usiharakishe umeact tu mwaka moja mbili unadhani unaweza handle nini familia.
Inaweza kugroisha. Yes, na walimu wetu, tafadhali tutengenezeni market vizuri. Wacheni kukubali pesa ndogo ndogo.
And quack groups.
Na quack groups. We have very big groups, ulizia. Umesikia moja inaitwa Elite. Tafadhali, your students will suffer because of these quack groups. Hawatawapigia show kali. Why? Because mnataka tu pesa. Walimu, tafadhali, let us up this game.
Mnatupa wanafunzi.
Tujenge future huyo kijana mdogo mwenye ana act na future hao watoto wenye wanaaktiwa. That is all I can say. And again, please, alcohol tuache.
Kills.
Drugs tuache. Kama wewe unasikia unataka kuacha alcohol, nitafute. Right now I can guide you. Niliwacha, pia unaweza wacha. Ni hivyo tu. Otherwise tuzidi nayo.
All right, all right. Hey, today's conversation has been amazing with Tuzidi. Now, Tuzidi, hapa tunakuanga na kitu inaitwa quick trivia. After every Yes, quick trivia.
Trivia.
After every podcast, nini lazima tukuwe na quick trivia.
Eh.
And today, you know how we do it. We are doing it for the sake of money. Okay? Tuzidi.
Pesa.
All right. So, you know,
Mama yangu.
Director, please zoom in hapa. This is 200 shillings. This is 100 bob. This is 100 bob. And this is 100 shillings. I have a total of 5 questions that I'm going to ask Tuzidi. Okay? If he gets correct, he takes 100 bob.
Yesu mwathani.
Akihata, narudisha. Okay, sawa, tamhurumia. Hapati. Acha nikurumie, nilikuwa nasema unairudisha hapo. Haya, ukihata unairudisha. Sawa?
Hey, hey.
We go.
Ni maswali kuhusu nini?
Si maswali ngumu. You know how we do about Kenya, about history, about science, about anything, not different.
Oh, yes.
Yeah, about literature, could be anything. Sawa sawa? You ready?
Yes, I'm ready. Hey.
All right. Let's go. When did Kenya become a republic? Which year did Kenya become a republic?
Which year?
Na nafaa nikuwekee timer.
Eh?
Which year?
Did Kenya become a republic?
Yes. Which year did Kenya become a republic?
1952.
Wrong. Hapati do.
Kai.
It's 1964.
64. Kai.
We gained independence 1963. We became a republic in Good.
1964. Oh, history.
Haya. I want you to sing for me the national anthem of Kenya, the second stanza in Swahili. Stanza ya pili ya national anthem.
Na tujenge taifa letu, ndiyo wajibu wetu.
Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani.
You're wrong.
We, ai.
Hii pesa ni kaa TUZIDI ataiacha.
Pesa
Usijali, usijali. Let us sing.
Kwani inasemanga?
Amkeni ndugu zetu.
Oi.
Hiyo ni ya tatu.
Guys.
Amkeni ndugu zetu. Hiyo ndio ya pili. Aya, this one is quite simple. Did you do history in school?
Yes, I did.
State the Kapenguria 6.
Kapenguria 6. Achieng' Oneko.
Inda kuhurumia ukipata utanini.
Achieng' Oneko, Kungu Karumba, Bildad Kaggia, Jomo Kenyatta. Huyu wa mwisho.
Wawili umebakisha wawili.
Kungu Karumba, Achieng' Oneko, Kungu, Bildad Kaggia. Oi.
Fikiria.
Jomo Kenyatta.
They are not difficult.
Wale.
Usirash.
Ah ah.
Kuna Mkamba hapo.
Ah ah. Si Munyao.
Paulo na Sila walio.
Paul Ngei.
Yes.
Paul Ngei.
Nimekusaidia. Wa mwisho.
Paul Ngei. Wa mwisho. Wa mwisho. Wa mwisho anapotea sasa.
Okay, jina yake ina rhyme na mtu anakuanga Churchill, brother ya Eric Omondi.
Fred nani? Ah.
Fred Kubai.
Fred Kubai.
Fred Kubai, nimekuhurumia, chukua so, umerong tu kamoja.
Oi. Igana rimwe kamia.
Aya, tuko swali ya nne. Aya, mawingu ziko nne. State them. Types of clouds.
Science. Nimbus.
Uh-huh.
Ni ya mvua.
Yes.
Ingine ni citrus, what?
Sema usijishuku.
Citrus, citrus.
Ati citrus, citrus ni matunda. Endelea.
Hiyo nayo, let me say pass. Hiyo sikumbuki.
Aya, Cyrus, Cumulus na Stratus.
Cyrus. Sikumbuki hiyo nayo
Yenye ulikuwa unasema citrus ni stratus.
Stratus.
Hiyo simpe hizo, amepata tu kamoja.
Hiyo ni si.
Ai, na wewe ukishinda pia wewe sasa ni nyenje. Name 5 characters in the book Betrayal in the City.
Ah, hii nitasahau Jasper. My friend, I did Jasper, Mulili, Mosese,
Ehe. Ehe.
Regina.
Ehe.
We said five.
Eh.
Regina, and the other one was, who was this man? Mr. Tumbo.
Chukua.
Hii, utu tu karakta tudogo tulikuwa tumepotea.
Ay, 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 ay. Mtu wetu hapa amewin just 200. But kwa sababu pia amenijenga, ongeza so hiyo ni kwa bili yangu. Hiyo ni kwa bili yangu.
Oi, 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 asante sana. We, we, we.
So atuseme tu ameenda home na 300.
Hey, hey.
And that is where we are going to end our podcast today. It has been amazing. TUZIDI, asante sana kwa kukam.
Na hata mi asante sana.
It has been good. Thank you so much, guys, for watching this podcast. It has been amazing. TUZIDI, thank you so much for coming.
Thank you so much.
Yes, yes, yes. He has been a wonderful guest. And please like, share, and also comment down below. Put your opinions and comments down below if you can relate to anything that TUZIDI has talked about, about alcoholism, about drug and substance abuse, about setbook industry, about brainwashing, and any other thing that you have to say. Please put it down in the comment section below. Also, if you would want to feature as a guest in this podcast, reach out to me. You can definitely get me. I think I'll put my contacts or my email down here. You're going to see them. Other than that, have a nice one. See you on the next podcast. Bye.
Bye bye.